Mambo ya siasa ya vyama, lakini nizungumze hali ilivyo ya watu. Ukiona jamii ambayo mwanadada anapigwa, mwanadada anauliwa, mwanadada anatiwa mimba na kuweza kutupiliwa mbali, we're heading into a rotten society. Jamii yoyote ambayo itakuwa katika mstari wa mbele kuweza kuangalia na bila kuongea dhulma ya kijinsia, dhulma ya kuweza kumwinulia mkono na kumtandika mwanamke, dhulma ya kuweza kuua wanawake kwa sababu ya akili potofu, katika viongozi wote waliongea, wa kwanza kuongea alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na mimi baba nataka kuelezea, najua wanaume wenzangu wataniita mkudas, wanaume wenzangu wataniambia ya kuwa naharibu, lakini kama wataka kumpiga mwanamke, mpige mwanamke na pesa. Mwanamke hapigwi na mkono, mwanamke anapigwa na pesa. Wewe urauke kutoka alfajiri, mwanamke ndo mwenye kufanya kila kitu. Uregee ndani ya nyumba, uone ya kwa hivi na hivi, umtegemee yeye mwanamke na makofi juu yake. Aliyekuzaa si yeye. Na hamna mambo ya kusema ya kuwa mwanamke ndo atakayeweza kuboresha mwanamume. Akina mama, dada zangu, msikubali kusema ya kuwa mchukue mwanamume atarekebika akiwa kwako. Ajirekebishe akifika kwako ndio mchukue. Tumeelewana, sio? Na nyinyi pia nawaomba akina mama. Unajua wanawake wa Mombasa tuna tabia moja, na mimi naomba tuibadilishe hii tabia. Wanawake wa Mombasa mna tabia, mkipata hizi pesa za vikundi, si ajabu ukasikia signature ni mume, ni boyfriend. Mwajua ndio maana mwayapigia makofi. Hii tabia tuweze kuibadilisha. Mkiona viongozi wanafanya yale wanaofanya, wanahakikisha leo hii Mama Zamzam amefanya. Sisi kama county karibuni tutatoa na ile revolving fund, pesa muweze kuzitumia kwa minajili ya watoto wetu. Tumeelewana, sio? Tumefahamikiana? Sasa kwa sababu ya wakati, kwanza nataka kuweza kumtambua dada yetu kutoka Malindi ambaye kwamba ameweza kufika. Waheshimiwa wote wametambuliwa. Nimtambue Mama Amina, mbunge wa eneo la Malindi. Wapi kofi ya Malindi jameni? Kisha baba hapa, na mimi najua wewe mzee utakuja utafanya mambo yako, lakini na mimi baba pia, na nisije nikaambiwa ni za county, ni zangu. Baba, mimi nikiangalia hapa watu vile walivyo hapa, naona kuna barafu, kuna maji ya tamu, na mimi nikiwapatia pesa wanunue barafu na maji ya tamu, si ni sawa, sio? Mimi zangu za binafsi namkabidhi 100,000 Mama Zamzam, na baba nina imani ya kwa kinuka ataweza kujua vile atakavyofanya. Si ni sawa namna hiyo? Asanteni sana.